Asante sana studio na mtazamaji wetu wa habari za saa. Ni kuta ambazo ziko katika eneo hili la Mbezi, lengo kubwa likiwa ni kulinda usalama wa raia wanapovuka katika eneo hili, na ndio maana kivuko kiko juu, lakini wengi wameendelea kupenya hapa. Tuzungumze nao tuweze kusikia pengine wanachukua tahadhari gani katika kulinda maisha yao. Malengo ya hizi kuta ni kuzuia watu kwa kuwalinda wao wenyewe, lakini unavyotizama wewe binafsi, hatari gani unaiona hapa?
Hapa unaweza ukagongwa hivyo yani.
Liko daraja juu, nadhani kwa nini watu wanapenda kupenya hawaendi juu?
Sijui wenyewe. Sijui wenyewe, ile anatakiwa tupite juu.
Lakini idadi ya watu wanaopenya hapa kwa siku wanaweza kufika wangapi?
Wengi sana. Kwa mchana ndo wengi, ila usiku sio sana.
Sio sana. Lakini athari yake unaitazama vipi wewe binafsi?
Unaweza ukagongwa ukapoteza maisha.
Kwa nini mnapenya hapa?
Hapa tunapenya tu kama kawaida, tunapitia upande wa pili kule.
Lakini daraja liko juu na ni kwa ajili pia ya wavukaji.
Kwa hapa tunapita kama kukatisha, sio kwa juu. Tunapita kama kukatisha maana, lakini hapa pia ni hatari. Ndio.
Lakini hamuoni kama mnahatarisha maisha yenu?
Hiyo ni kweli, lakini watu ni wanapenya tu.
Inawezekanaje kupenya sehemu ndogo kama hii?
Ndio hivyo, mtu unajibana, unapenya, unapita.
Hebu penya tukuone. Hebu penya tukuone. Ilikuwaje mpaka mkafahamu kwamba mimi naweza nikapenya hapa?
Ndio kama Hamna.
Hamnijaribisha?
Hatukujaribisha.
Magari yanapita kwa kasi kweli hapa. Si hatari kubwa hii?
Ni hatari, lakini ndio hivyo, mtu unapita. Ukikutana nao hali yako.
Mara nyingi tunawazuia kuruhusu mtu yote kupita hapa chini, ila kwa sababu wanatumia jeuri na nguvu zao wanazozijua wao, wanapita kwa lazima.
Mmezidiwa?
Hatujazidiwa. Isipokuwa tunahitajika nguvu zaidi ongezeke na elimu kubwa itolewe.
Nini kifanyike hapa kupunguza athari hii?
Ni kuzuia matundu. Wazuia matundu ili watu wasiweze kupita tena eneo hili.
Lakini mnaona namna ambavyo watu wanapenya hapa na hatari ni kubwa vile vile. Nini mnachukua? Nini mnafanya?
Uwaga mara nyingi tunawakamata, ambaye muelewa tunampa elimu, ambaye sio muelewa tunampeleka pale kituo cha polisi kwa ajili ya maelekezo zaidi.
Katika watu ambao mmewakamata pengine mlifikia wapi ili kukomesha tabia hii?
Hii kesi ipo chini ya TANROADS, wanapelekwa mahakamani na mara nyingi wao wanahukumiwa.
Idadi kubwa ya watu wanaopenya hapa ni wafanyakazi ama ni watumiaji wa kituo hiki ama ni wageni?
Hapana, ni watu hapa hapa. Asilimia kubwa ni hao wanajiita masarange, wasafirishaji abiria. Wanasafirisha abiria, wanapitisha hapa ili kuwahi mabasi, ila sio kupita juu. Na uwaga asilimia kubwa wakati tunaambiaga mpite juu, sio chini. Tunaokota miili mingi sana hapa chini. Mimi mwenyewe ni shahidi, tunaokota miili mingi sana. Mtu anagongwa pale anakufa, unaenda pale unamchukua unampeleka pembeni, inaita ambulance inakuja inamchukua.
Nini suluhu ya tatizo hili unadhani?
Ni elimu, elimu hiyo kubwa, tuwatolee elimu. Hapa chini sio njia, hichi ni kivuko. Unatakiwa upite kwenye kivuko, sio upite hapa chini.
Kwa lugha nyepesi unaweza ukasema ni rahisi ya ghali. Wananchi wanaendelea kuhatarisha maisha yao katika eneo hili kwa sababu tu ya kuwahi kuvuka bila kutumia kivuko. Elimu zaidi ikihitajika. Mimi ni Jacqueline Slem, mwenzangu ni Simon Rogers.